Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Kaka, una 500,000 mfukoni, unaanzia wapi? Umepanda basi unakwenda Tunduma?
Pale sasa ndo nakuja Tunduma. Nilipokuja Tunduma nikachukua basi. Nakuja Dar es Salaam sasa. Akili yangu ikasema hapana, siwezi kwenda Dar es Salaam na laki hizi 3 4.
Ikagoma tena.
Itakuwa yani mimi wananiona yani mboni nakuwa yani nakuwa sasa yani narudi tu na nikasema basi bora mimi niende nikakae tu hata Iringa, nishuke tu pale Iringa niangalie nini kitaendelea hapa da pale bwana, hapana kabisa.
Yaani kila siku unaenda unarudi kinyonge. Maisha. Yaani kwamba da hapana da. 2013 hiyo mali.
Hiyo 2013
13 hiyo. Mzee wangu umekula ndinga kutoka Tunduma mpaka Iringa mjini.
mpaka Iringa mjini hapa.
Iringa una mwenyeji, Iringa unapajua. Iringa nini kimekuvutia Malik? Kwa nini isiwe Mafinga? Kwa nini isiwe Makambako? Kwa nini isiwe Mbeya pale pale? Biashara nyingi unachagua Iringa. Why Malik?
Nilikasema nichague Iringa kwa sababu yani katika mikoa au katika sehemu ambazo zilizokuwa kwa sababu Iringa sio mara ya kwanza.
Ukishawahi kuja.
Nilishawahi kuja, nilishakuja na timu, sio mara moja wala sio mara mbili.
Kuja na timu au kufanyaje? Mara mbili ukakitwanga Samola.
Nikatwanga hapa Samola. Nikasema Iringa kwanza ina hali ya hewa yake sio mbaya, nzuri tu. Na pia vile vile sijajua nini kitakuwa kinajiri, sijajua situation zikoje, lakini nikasema kwamba mimi kwa sababu nitabidi nipambane tu itakavyokuwa, lakini nitabidi nikae tu Iringa.
Koje. 2013.
2013.
Pap, umeshuka Iringa, ulishukia wapi?
Nilivyoshuka Iringa nimeshuka Ipogoro. Nikasema hapa siwezi kukosa mtu ambaye naweza nikaanzia maisha. Nilipofika Iringa nikafika stendi ya mabasi pale. Nifika pale stendi kabla lile jengo la
Tembo.
Tembo Bar halijavunjwa, nikaingia pale Tembo Bar pale.
Javuni.
Nikakaa pale Tembo Bar, nikanywa soda pale. Mimi si mnywaji sana wa vikali vikali.
Vikali vikali.
Nikaona hapa mimi hamna nani, kwa sababu hii muda huu umeshakuwa umekwenda, ngoja nitafute tu guest ya bei ya chini nipumzike.
Chumba. Nipumzike. Pale pale Tembo 15,000, 10,000, 7,000.
Nikamwambia bwana, kuna sehemu ambayo naweza nikapumzika. Akasema haina shida. Nikaingia pale nikapumzika. Asubuhi nikasema bwana, ngoja nianze kutembea kucheck check mambo yanakwenda vipi hapa, na 500,000 pale.
Kucheki cheki mipango. Una 500,000 mfukoni.
Nikafika pale nikaanza kutembea, nikaangalia hapa wapi, hapa Ipogoro, Kihesa wapi. Nikatembea nikachukua vibasi naenda nashuka, nikifika huko nashuka nafika huko na naweza nikakaa sehemu maskani hivi nasikiliza watu story nini, naunga story mbili tatu.
Ili mradi tu mji ujue. Nasikilizia watu.
Nikatoka nikarudi tena Tembo Bar pale mchana wa siku ya pili. Siku ya tatu nikasema hapa nafanyaje? Siwezi kuendelea kutumia hela kwa kukaa guest, hela inafanya nini?
Kukaa guest.
Inaisha. Maisha baadaye nitaishi vipi hapa?
Tafeli na hapa ni wageni.
Umeona? Na hapa mimi hapa siwezi nitafanyaje? Nikashuka mashine tatu hivi. Niliposhuka mashine tatu hivi nikashuka tena chini, kuna pale kwenye mwembe mkubwa pale kuna watu wanacheza cheza draft hivi. Nikashuka tena hivi chini nikakuta kibao, kuna dalali.
Madalali wa vyumba, nyumba, sijui nini nini, viwanja. Nikagonga simu nikakuta jamaa amepokea, bwana vipi?
Ulichukua namba
Nikachukua namba kwenye kile kibao. Bwana vipi? Fresh bwana, vipi mambo safi. Bwana bwana naweza nikapata chumba. Bwana sisi tunapata chumba bwana. Sema chumba. Vyumba vipo utapata bwana, 30,000, 35 unavyotaka mwenyewe. Nikasema da. Miezi mitatu nalipa na nini? Mwezi mmoja wa kwangu.
wa kwangu.
Nikasema bwana hamna noma, si 120. Haya. Naweza tukaonana Uko wapi bwana? Mimi niko hapa kwenye mtu anacheza draft hapa jamaa. Akaja pale jamaa. Akasema sasa wewe ulikuwa unataka sehemu gani? Nikamwambia bwana mimi nataka hapa hapa karibu ya mji hapa.
Round round.
Sema basi hapa bwana kuna chumba, twende nikakuonyesha, kama ukiona fresh basi haina noma. Nikaenda kiangalia chumba, unapita zile guest za nani zile chini pale wanapoosha magari saizi blaza blaza pale.
Kule kwa blaza blaza.
Blaza he. Nikashuka kule chini, akaenda akanionyesha. Nikakutana naye yule, nikamwambia, nikakutana naye kuna bi mkubwa mmoja pale. Sema basi kama unataka kulipia sawa.
Ulikielewa chumba.
Nikaona hapa mimi pa kuanzia, maji umeme fresh.
Maji umeme safi.
Sasa nako ilikuwa kama vile bado naona kama kuliko
Nikae au nisikae? Yaani uelewi elewi.
yani yule mama kuna kitu akanitajia, akanambia sasa wewe unataka chumba? Sawa, chumba umepata, ila sasa we mwenyeji wa wapi? Nikasema huyu mama kama kuna kitu ameanza kunishtukia kwamba
Tuka huyu. Yaani unamuona kama uko peke yako sana.
hapa chumba umepata, lakini sasa mwenyeji wa wapi? Nikamwambia da, mimi mama bwana, nikwambie tu ukweli kwamba mimi mwenyeji wa Dar es Salaam, lakini sasa nimekuja tu kutafuta maisha.
Maisha.
Si unajua mama, vijana wa kiume sisi katika kuhangaika hangaika. Asema sawa, sasa unatakiwa uwe na vitu ambavyo ndugu zako ndugu au serikali sijui na nini wajue na nini uko hapa na nini. Nikamwambia hilo mama lisikusumbue. Tunatakiwa Nikamwambia basi mama. Akasema hii bwana inabidi nimuite na mwenyekiti.
Kuna mambo yanaharibika.
Nikamwambia mama, wewe usio na wasiwasi. Hili swala mimi nikabidi nianze kumtolea pasipoti zangu na nini, mimi nakaa wapi, nikamuonyeshea pale hii pasipoti inaweza ikanionyesha mimi hawa watu ambao waliosimamia hii pasipoti wapo humu yani wadhamini hawa wananifahamu, hawezi wakakosa yani lolote kitakachotokea hapa haitakuwa mbaya. Yule mama akakubali. Basi alivyokubali, mimi sasa nikahamisha mabegi yangu kwanza nikapeleka pale. Kupeleka pale nikaona sasa hapa kuna kitu ambacho cha kuweza kutengeneza hiki chumba kidogo kiwe
Kae sawa.
kikae sawa hiki chumba hiki. Basi nikaenda nikanunua vitu nikaweka pale ndani na nini, nikatulia pale. Kuja kucheki kila kitu pale nikakata kama 300,000 hivi na nusu, nikabakiwa kama na jiwe 1.5.
Na 150.
Na yenyewe naona inaanza kupeperuka hivi.
Naanza kupeperuka yani. Mdogo mdogo.
Nikasema sasa hapa niangalie kitu gani kitakachofuata. Nikasema hapana, mimi si mtu wa mambo ya mpira bana. Ngoja kwanza niende Samora pale, nikachukua viatu vyangu na track, jezi nini fresh, nikaenda pale nikapiga piga mazoezi pale.
Samoa.
Walikuwa na jamaa wa veterani wa zamani wale na nini, wanapasha pasha pale asubuhi.
Wanapasha pasha.
Nikawa mimi kila nikiamka nakwenda naenda Samora pale.
Una Samoa.
Kila nikiamka
Hivi hapo magetoni umeshanunua tu vitu kupika pika au bado unakula au unapika pika?
pale pale nikachukua vitu vya kupika. Kama asubuhi ile fasta nikipata breakfast, naondoka.
Mchai nini?
Mchana ile naingia ingia mtaani na kula vya naenda kwenye nikaangalia hapa natafuta sehemu ya vyakula vile vya bei ya chini kama fika dada vipi wali buku nitapata.
Unagusagusa. Unaangalia cha kufanya, yani unalenga. Bei rahisi.
Anasema basi takuwekea sijui nini, hauna mboga na nini. Ikawa nakula vile vyakula, lakini sasa unakuta Huwezi kumaliza. Nasema bana. Yani ile hali ikawa bado, lakini ikaenda ikakata mwezi. Ilipokata mwezi hivi, kwa sababu kuna jamaa ambaye nilikuwa nakwenda naye pale Samora, nikasema jamaa anapiga twenzetu hapa tukapiga piga debe la mtumba. Yani wakitoka pale wengi wanaingia kwenye mtumba pale, nani Olofea pale.
Kwenye mtumba wapi ulikuwa? Olofea. Okay.
Ingia pale Olofea watu wanapiga piga debe la mtumba pale nini. Baadaye nikaona unaweza ukakuta hivi mkaondoka na hela kidogo na nini 2,000 3,000, nikarudi.
2003 ukosi. Hujapata mwanamke hapo bado.
Hapo bado sijapata mwanamke.
Mwanamke. Una habari, unatafuta hela tu.
Yani hapo kwanza natafuta hela.
Nimekuelewa.
Basi nikatoka zangu asubuhi pap, nikapandisha juu hivi. Sasa nikaona hapa mimi ngoja, badala kwenda saa mazoezi asubuhi, nikaenda zangu pale jengo la Anspop lile ndo linaanza kujengwa, jipya lile.
Jipya ndio linaanza 2014
Nikasema hapa mimi ngoja nianze. Nikaingia pale, panga foleni kwa mchina pale. Waleo wale wa kila siku wakapanda juu, wale wa leo kaeni hapo. Haya, kaandika pale mnalipwa kwa wiki elfu ishirini na sijui kitu 20 na hivi kwa wiki.
kwa wiki. Baadaye unaondoka kavukavu mpaka wiki.
Paka wiki
Utajua unakula nini, utajua unafanyaje ile 20 yako kwa wiki.
kwa wiki. Basi mimi nikaingia pale nikaanza kupiga kazi. Piga kazi pale, unakabidhiwa fundi leo, unakabidhiwa fundi wa bomba, sijui kama leo kuna piga sijui marumaru chini, kama piga nini. Na hiyo kazi sijawahi kufanya. Yaani mimi nilikuwa napiga mpira tu, lakini hiyo kazi ndio kwanza naingia, nikasema mimi nitapambana ili nipate tu hiyo hela.
Kitu kipya kabisa kwako. Imebidi
Nikaacha mawasiliano na watu ambao wakutaka sasa mimi wanisaidie. Yani usiku nilikaa nikasema mimi sitaki mtu anisaidie sasa.
nitapambana mwenyewe. Hivi Suma alituma ile 50,000.
Nitapambana. Suma sasa naye nikakata mawasiliano.
Ukamkaushia, ukamchukia mwanangu.
Nikasema wacha tu nisimsumbue.
Nipambane mwenyewe.
Alishanisaidia huyu mtu, nisimpe tu mzigo mwingine.